Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Kuna bwana mmoja katika enzi za Abu Bakar Siddiq alikuwa akiishi Yaman. Sasa kule Yaman kulikuwa na mtawala. Sasa bwana akaiba, akakatwa mkono, na pia nadhani alikatwa na mguu, akawa ni kiguru. Kwa ni mtu al-aqta, ni kiguru. Sasa akaja kwa Abu Bakar Siddiq kusema, bwana Bakar, nimedhulumiwa mimi, nimekatwa mkono, nimekatwa mguu, mtawala mtu muovu. Kalalamika kwa Abu Bakar pale. Abu Bakar akamsikiza, akapata huruma kidogo. Basi Allah mashallah. Abu Bakar akumsema vibaya yule mtawala kwa sababu yeye ana ilmu. Kaona yule amefanya jambo la sawa, lakini basi kwa ile huruma خلاص basi kaa hapa kwangu. Kiguru akaa kwa nani? Abu Bakar Siddiq. Sasa siku zimeenda, watu wamekaa pale nyumbani, mara mkufu uonekane wa Asma binti Umais. Asma mwenyewe baada ya kwenda kwenye harusi anapopa mkufu wake, akiangalia hivi hauoni. Mkufu wapi? Uko wapi mkufu? Bana Bakar, bana mimi hapa ndani mkufu siuoni. Basi kiguru akasema, nani kachukua mkufu? Watu wakaanza kuhangaika na kiguru na yuko mbele, wanautafuta nini? Mkufu. Raba uko hapo Kariakoo kati hapo, watu wanaenda tafuta mkufu. Hapa bana mkufu hamna. Sasa pita pita hivyo wakaona kuna sonara, twende kwa sonara yule pale. Kufika pale, ile kufika mkufu wauona. Na wakati huyu kiguru, wakati mkufu ulipoibiwa, akaa anatoa laana, Allah mlani aliyeiba mkufu mbele ya Abubakar, Allah mlani, mtu mbaya sana huyo. Kichwa dua nyingi. Kufika pale mkufu wapo kwa sonara, bana mkufu umepata wapi? Akasema kaniletea huyu kiguru. Jamani, si fedhea hiyo? Fedhea si fedhea? Fedhea kubwa sana. Allah mlani aliyeiba mkufu, mmedhulumiwa. Vipi? Sonara asema mkufu kaniletea huyu. Sasa atoa macho pale. Si wewe ndio unaitwa sema nini? Hana la kusema. Abu Bakar akasema, ma lailuki bilaili sabiq, hakukuwa ule mkesho wako wa usiku ni mkesha wa mtu mwizi. Maana ikifika ile baada ya isha tayari usaswali, kasimama witri na kiguu. Umeelewa? Isha witri, dua nyingi. Sasa ndugu zangu Waislamu, msio hivyo. Kuna watu wengine wana malalamiko, lakini mfano wao ni huu wa kiguru. Kichunguza utaona huyu si mkweli, mbona kama yeye pia azulumu fulani hivi.